Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Karibuni kwenye kipindi chetu cha leo ambao leo tunaenda kusimama sana na swala la Mungu. Najua kipindi hichi wengi mmezoea, ladies and gentlemen, ukitaka kumiliki na kuinuka, mambo ni mengi. Lakini sasa hivi nataka mambo mengi tujikite sana kwenye masuala ya Mungu, yale tunayoyataka Mungu atuwezeshe kwa neema yake yeye. Kwa sababu kuna mambo mengi tunaweza tukasema tukafanya nini, lakini unakuta mambo hayatokei au mambo hayafanyiki. Hebu tumkaribishe Mungu katika haya mambo. Sasa na changes ambazo utakuwa unashangaa kwamba kipindi hichi umezoea kunisikia Mama J, Mama JJ, leo ninakuja na jina kamili. Ni mimi mtumishi wako Jeni Siame ambaye nitakuwa na wewe kwenye kipindi chetu cha leo na neno la Mungu. Tunaenda kusimama swala zima ambalo linasema neema, neema ya Mungu. So somo la kichwa inasema hata kama wewe ni kahaba, muuaji, jambazi, lakini kuna neema kubwa ya Mungu. Umeona? Kwa nini nasema kama kuna neema ya Mungu? Labda nisome kidogo nini maana ya neema. Nitakuwa nasoma tu haraka haraka kwa sababu kipindi chetu tumezoea kuwa cha kifupi, kipindi chetu kuwa kifupi, kwa hiyo nitajitahidi sana kwenda haraka haraka ili upate kuelewa nini nakizungumzia na kiweze kukusaidia au kina mimi kinisaidie. Sasa nini maana ya neema? Neema ni upendeleo usio na sababu au kukubaliwa kusikostahili. Upo upendeleo wenye sababu na usio na sababu. Mfano wa upendeleo wenye sababu ni huu tulionao sisi wanadamu. Sisi tunapendelea walio wetu, yaani watu tunaowajua au watu wenye manufaa katika maisha yetu, kama vile ndugu zetu, marafiki zetu. Hiyo ndio vitu ambavyo tunafanyaga sisi wanadamu. Lakini mwanadamu anapenda kumpendelea yule mtu anemjua yeye, mwenye manufaa kwake yeye, mtoto wake, mume wake, mke wake, rafiki yake, ndugu zake. Hiyo kwamba hichi kinamfaa ndugu yangu, hichi kinamfaa huyu. Lakini Mungu anatoa hiyo neema ambayo ndio inaitwa kustahilishwa sehemu ambayo ulikuwa ustahili. Ndio maana ya neema, unastahilishwa sehemu ambayo haustahili. Sasa maana dhana muhimu ya neema, neema ni kibali kisichostahiliwa. Neema upokea upendo. Neema ni neema ya Mungu bila kuifanyia kazi au kustahili. Yaani utakuta, yani mtu unastahilishwa. Ndio maana kuna watu wengine asingekuwa mimi Mungu, yani nisingeweza hiki. Yaani kwa sababu kuna watu wengine maisha yako tayari data given inaitaga. Wazazi wao washapangilia maisha atakuwa hivi, atakuwa vile, atakuwa vile. Au viongozi wanajua akitoka huyu ataingia yule, ataingia yule. Lakini mwingine from nowhere Mungu anampandisha mwenyewe. Kuna wengine wametoka kwenye umaskini, wengine wametoka kwenye hali tofauti, lakini Mungu kampandisha mwenyewe. Hiyo ndiyo neema. Na naongelea hivi, kuna watu wengi sana mme give up kwa kujihesabia kwamba mimi sistahili, mimi sina mtu anayenijua, mimi sina siu ndugu mkubwa, mimi sina ndugu mwenye pesa, lakini kuna huyu Mungu ambaye anakustahilisha wewe. Umeona? Kwa hiyo hapo nimeongea kwamba neema ni kibali kisichostahiliwa. Umeelewa? Yaani wewe unastahilishwa. Umeona? Neema ni nguvu ya kuwezesha, ni nguvu ndani inayosaidia kuishi maisha ya utakatifu au kushinda tamaa ya kidunia au kushinda mambo yote. Kwa hiyo inaweza kuwa kushinda mambo ya kidunia ni kitu ambacho kinakuwezesha wewe. Umeona? Ni kibali cha Mungu, wema wa bure, msamaha usiostahiliwa, baraka za kimungu. Labda nisisitize kwa hapa. Umeona kwamba neema ina nini? Neema ina kibali cha Mungu. Yaani hata wanadamu wakukatae, lakini Mungu akikukubali wewe umeenda. Umeona? Wema wa bure, kwa sababu kuna wema wa wanadamu, unapotenda wema unasubiria urudishe wema, lakini Mungu anaweza kumkusudia mtu hata kama gerezani, kama alikuwa jambazi, alikuwa ni nani, akaachilia wema kwa yule mtu akawa mtu wa tofauti na akawa mkubwa. Hii ndio maana ya neema. Umeona? Msamaha usiostahiliwa. Umenielewa? Msamaha yani pale ni kama ni rehema za Mungu tu zimekuchagua wewe. Umeona? Ndio maana nakwambia, yani katika watu wote watu wanatoa macho. Yani katika watu wote ndio huyu, ndio yule. Umeona? Lakini hiyo ndio neema ya Mungu. Ndio maana tunaposema hivyo usijifungie mipaka. Alafu nakwambia neema ya Mungu ni nini? Ni baraka za Mungu.
Baraka za Mungu hazimchagui mtu wala hazimpendelei mtu. Ndio maana kama kungekuwa hakuna neema ya Mungu, waliotakiwa wawe na maisha ni mazuri ni hao hao tu ambao kwenye position, wenye elimu nzuri, wenye maisha fulani ambao tayari wametengenezewa. Lakini neema ya Mungu inawavusha watu wengine ambao hawakustahili, wengine wamezalauliwa, wengine wanaona wanafai, wengine wanaona kama hii kitu kwao haitowezekana. Ndipo pale Mungu ananyanyuaga vinyonge na kuvisimamisha, alafu watu wanabaki kutoa macho, hata yule ameweza, hata yule yuko pale. Umeona eh? Sasa nisiongee mambo mengi sana. Kama tuna kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 31 wanasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Hii habari ya Rahabu, Rahabu alikuwa kahaba, prostitute. Lakini Rahabu wapelelezi walivyoenda kupeleleza ile nchi, aliwaficha ndani mwake. Hiyo ilikuwa ni neema tu, au kwa imani yake alijua, kwa sababu alikuwa anajua wana wa Israeli wanasikika, Mungu wao wana nguvu. Kwa hiyo walimficha, yani Rahabu aliwaficha wale wapelelezi. Yeye ilikuwa ni imani tu. Lakini katika imani yeye kitu gani alija kukipata? Neema ilitoka wapi sasa nako kwa Rahabu? Pamoja huyu ni kahaba. Katika Yoshua 6 mstari wa 22 unasema, naye Yoshua akaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni nyumbani kwa yule kahaba, mkamtoe yule mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyowaapia. Kwamba mkataba walioingia, kwa sababu Rahabu aliwaambia kwamba mnapofanya hivi, je, na mimi mtaniokoa? Kwa hiyo Rahabu aliokolewa yeye na familia yake yote. La sasa tunamjua Rahabu kwamba ni uzao wa Yesu palipopita. Umeona, uzao wa Daudi ni huyu Rahabu. Sasa kwa akili ya kimwanadamu, uzao wa Rahabu, yani Daudi au Yesu anaweza katoka katika uzao wa nani? Wa Rahabu, ambaye alikuwa ni kahaba, ambaye ni prostitute. Kwa sisi wanadamu tusingeruhusu. Hii ndiyo akili ya mwanadamu, tusingeruhusu kwamba huyu hafai wala hastahili, ni najis, ni prostitute, ni malaya, majina yote mabaya angemwaga hapo. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu kwamba wewe Rahabu umewaficha watu wangu na neema iwe juu yako. Ndio hicho naona kwamba sasa hivi Rahabu pamoja yeye anaandikwa na anaongelewa kila siku, lakini kwa sisi wanadamu jina tungelifuta kwamba ni kahaba. Kwa hiyo napoongea na hili neno, wewe hata kama kahaba hapo ulipo, bado kumbuka kuna neema ya Mungu. Usiangalie watu wamekutusi wapi, usiangalie mpaka uko wapi. No, kumbuka kuna neema ya Mungu. Siku moja atakutoa kwenye huo ukahaba na ukasimama kwenye nation na ukafanya vitu vikubwa. Wewe unaweza kama mchungaji, ukawa mwalimu, ukawa mtu mkubwa tu. Mimi siwezi kujua Mungu anaweza kaachilia hiyo neema wapi, na pale watu ndipo watakaposhangaa, hata kahaba kawa hapa. Sasa tunakuja katika swala la nani la Matendo ya Mitume ambayo tunamjua kama kuna mtu anamjua kama alikuwa anaitwa Saul, umenielewa? Huyu alikuwa Paulo. Paulo yeye alikuwa muuaji. Paulo alikuwa muuaji. Kabla hajakuwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli, si ndio? Katika Sauli Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 8:3 ambayo inasema Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Huyu ndio Sauli. Anasema lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana na kumwendea kuhani mkuu. Huyu ndio kazi ya Sauli alikuwa anaifanya. Umeona? Kwa hiyo kama huyu Sauli alikuwa anafanya mambo yote, umeona? Lakini Mungu alivyokutana naye Sauli, alivyoachilia neema Sauli, wakasema hivi kwenye Matendo ya Mitume 9:20-21 inasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioita jina hilo huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo awafunge na kuwapeleka wakuu makuhani. Watu wanashangaa, huyu si ndio alikuwa yule muuaji? Sasa ndio hiyo neema ya Mungu. Kama huyu Sauli alikuwa muuaji, umeona, lakini kapita neema, yeye ndio akawa anahubiri, umeona. Na katika kuhubiri tunakuja hapa katika Waefeso 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 ambao unasema injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ni kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopikika. Tunajua kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Paulo akutembea na Yesu.
Paulo akula chakula na Yesu, Paulo hakufanya kitu chochote, lakini Paulo yeye ndo aliyehubiri injili kwa mataifa. Umeona? Na ameandika vitabu vingi, tuseme barua ameandika nyingi sana Paulo, akienda kufungua makanisa na kuwatia moyo wale wote wamefungua. Huyu ni muuaji. Afu huyu muuaji alikuwa anawaua hao wanaojiita Wakristo, hao wanaomjua Yesu ndio alikuwa anawaua, lakini huyu ndio amepeleka injili duniani. Ni huyu amefungua makanisa na kuwaendea wale watu na kuwatia moyo wale watu. Ndio maana mpaka sasa hivi Paulo ni mtu ambaye vitabu vyake ukisoma unasikia ule ujasiri. Natamani niwe kama Paulo, lakini kikombe chake siwezi kukinywea. Lakini I'm trying to tell you kwamba wewe hapo ulipo, whether ni muuaji, ni kahaba, yani umeshindikana kwa tabia zote, don't give up. Kumbuka kuna neema ya Mungu ambayo inasema neema ya Mungu yatosha, neema ya Mungu yatosha. Usitegemee neema ya mwanadamu wala usimtegemee mwanadamu. Mwanadamu ana upendeleo, mwanadamu ana limitation, lakini huyu Mungu tunayemtegemea atakuvusha, na usijione mnyonge kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye utumishi wako, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye sehemu yoyote ambayo Mungu amekupanda. Umeona? Inuka na kukubali kwamba kuna neema ya Mungu na neema ya Mungu tosha, na utazidi kuwa mkubwa.